Nitumie fursa hii hii kuitambua sekta hii ya usafirishaji hasa ya abiria wa masafa marefu ambao ndio wengi wenu mmekuja siku hii ya leo. Kwamba mchango wenu kwenye maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake, lakini mchango wenu kwenye kuchangia makusanyo mbalimbali ya serikali ikiwemo kodi pamoja na tozo mbalimbali zilizopo kwa mujibu wa sheria, si mchango ambao naweza nikauchukua kwa kiasi cha kuubeza. Ni mchango muhimu, tunautambua, na kwa maana hiyo nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kuwashukuru kwa namna na jinsi ambavyo mmeendelea kuchangia maendeleo ya nchi yetu kwa kodi pamoja na tozo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya usafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine kwa Watanzania wenzetu. Asanteni sana. Na hilo pengine ndiyo moja ya lengo kubwa la kwa nini tumekutana, ni kushukuru, kuwashukuru kwa mchango wenu. Jambo la pili, kabla sijaenda kueleza mengi kwa nini tumekutana hapa, sababu ya pili ni kujifunza. Ni kufanya nini jamani? Na pengine ningejirefrain kabisa kutoa hotuba. Na wengi wenu mtakumbuka tarehe 30 Juni mwaka 2019 serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliitisha kikao kule Dodoma. Sijui wangapi mlikuwepo kwenye kikao hicho. Naomba mnyoshe mkono. Na waona hapa. Nyinyi mliokuwepo mnaweza mkathibitisha kama nilikuwepo au sikuwepo. Nakumbuka kwamba nilikuwepo. Na mtakumbuka pia kwamba baada ya kikao kile serikali ilitoa maelekezo mahususi kabisa kwamba TRA ifanye nini, LATRA ifanye nini, wizara ifanye nini, wizara ya kisekta, wizara ya uchukuzi ifanye jambo gani. Napenda kuweka bayana kwamba mambo hayo yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Ni kama kimsingi mambo yote yaliyokuwa tumepewa yamekamilika. Kama ilikuwa ni swala kuja na kanuni mahususi zitakazopelekea kuweza kulifanya jambo hili likae kisheria, zilitolewa mwaka huu 2020 mwezi Februari. Na ninapenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru Wizara ya Uchukuzi ambayo tayari ilishazindua rasmi mfumo huu. Kwa hiyo leo basically hatuji kuzindua mfumo. Leo tumekuja kujielimisha changamoto mbalimbali ambazo miongoni mwake mlizieleza siku zile. Mlikuwa na wasiwasi, mlikuwa na mashaka, na sisi tukaelewa kwamba mashaka haya huja kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Sasa tukasema pia hatuwezi tukatoa tu majibu ya moja kwa moja kwamba itakuwa hivi na haitakuwa hivi mpaka tufanye kwanza utafiti. Huwezi ukashauri kama hujafanya utafiti wa kutosha. Sasa baada ya kuzinduliwa kwa mfumo, wataalamu wamekamilisha mfumo wao na wameangalia masuala yote ya kiufundi pamoja na maboresho mbalimbali ya muhimu ambayo waliona ni muhimu kuyafanyia kazi. Sisi TRA tuliingia sasa kazini kwa kushirikiana na wadau. Tuliingia kazini kufanya utafiti kwamba hivi sheria ipo. Kanuni ya 22 kanuni ndogo J inaeleza kwamba ya kanuni hizo za usafirishaji inaeleza kwamba moja ya masharti ya mtu kupata leseni ni kwamba lazima awe ana mfumo wa tiketi ulioidhinishwa. Na mzungumzaji alisema hivyo. Unaidhinishwa na nani? Yaani kila mtu anaweza kuwa na mfumo, hata mimi na mfumo. Lakini mfumo huo lazima uwe umeidhinishwa, ndio sheria inavyoelekeza. Kinyume cha hapo, huo mfumo kama upo ila haujaidhinishwa, bado hatujatimiza kifungu hicho matakwa yake. Lakini sasa tukasema hivi, kuna faida? Ndiyo, kuna faida. Kuna hasara? Ndiyo, kuna hasara. Kwa nani? Ikiwa ni faida, kwa nani? Na kama ni faida, ni kiasi gani? Maana sio kuzungumza vitu vya jumla tu, kuna faida ipi? Ni nini hasa ambacho tutarajie mtu atakapoingia kwenye mfumo huu atakipata? Sasa huyo mtu wa kwanza kwa maana ya mmiliki, lakini mtu wa pili ni mtumiaji. Nafurahi kuona chama cha kutetea abiria Tanzania kipo hapa, ambacho moja ya majukumu yake ni kuhakikisha kwamba abiria wanapata huduma pasipo bugudha, wanapata huduma kistaarabu. Na wengi wenu naamini mmesafiri kwenda kwenye nchi za wenzetu huko nchi nyingine, mmeona namna ambavyo wengine wamepiga hatua kwenye sekta hii. Kwa nini isiwe Tanzania? Kwa nini na sisi tusimodernize sekta yetu ikawa ni sekta yenye heshima, ikawa ni sekta ambayo kwa kweli ukisimama unasema ya mimi hapa ndio nafanya kazi hii, mimi hapa ndio nafanya lile, na watu wanafurahi kabisa. Jambo hilo linawezekana, na mfumo huu jinsi ulivyotengenezwa tunaamini kabisa tutaelekea huko.
Tutaelekea kufanya modernization transport sector, lakini pia tutaelekea kuhakikisha kwamba hawa ambao wanamiliki hii biashara hawabaki kama walivyokuwa. Moja ya matokeo ya utafiti ambao tumeufanya, na tumeufanya sio kwa siku mbili, sio swala kwamba tumekurupuka tu. Kazi hii imefanywa kistaarabu, kistadi kabisa tangu mwezi Julai. Huu mwezi wa 11 tunaelekea mwishoni, unazungumzia miezi mingapi sasa? Miezi mitano. Miezi mitano watu wamejifungia, wanafanya utafiti kuangalia faida zinazoweza kupatikana endapo mfumo huu utatekelezwa katika ukamilifu wake. Napenda kuwajulisha kwamba kwa hali ilivyo sasa, kwa namna ambavyo hatutumii facilities hizi za mtandao, wamiliki wa mabasi kile ambacho wanakipata kama mapato ghafi yani turnover au mauzo, wanapata asilimia kati ya 70 hadi asilimia 73 tu kati ya kile ambacho walipaswa kuwa wamekikusanya. Kwa lugha nyingine, kwa mfumo tulionao sasa hivi usiotumia mifumo rasmi, mmiliki anapoteza asilimia kati ya 27 mpaka asilimia 30 ya mapato yake halali, ya jasho lake halali. Na ukumbuke nilikueleza, usione nilisoma tu katiba, kwamba ibara ya 11 inazungumzia kuhusu jasho. Sasa hivi nani yuko tayari jasho lake liwe halionekani? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari hapo? Yaani lazima uwe unaona tiketi zangu zinatembea hizi hapa, uwe unaona fedha zangu zinatembea hizi hapa. Hapo unakuwa na uhakika wa mapato yako. Tunaenda kukata mzizi wa kukosa ushahidi. Tunaenda kutengeneza mazingira ambayo kutakuwa kuna ushahidi wa wazi na hakutakuwa kuna mtu anavutana na mwingine kwenye kutimiza matakwa ya sheria zilizopo, iwe ni kwenye sekta yenyewe au kwenye eneo la mapato ya serikali. Kwa hiyo naomba nisisitize, utafiti wetu umebaini tunapoteza kati ya asilimia 27 mpaka asilimia 30, kiasi cha shilingi bilioni 195.6 kwa mwaka. Hazikamatwi na yeyote. Yaani tuliomo humu ndani kama ndo wamiliki hatuzikamati. Hivi unapokuta bilioni 196 hazikamatwi kwenye sekta kwa mabasi haya yote, hivi tafsiri yake ni nini? Kuna tafsiri nyingi sana kwenye maendeleo ya sekta yenyewe, sio kodi. Yaani hapo kodi mimi sigusi. Kwenye sekta yenyewe maendeleo yanakuwa duni kwa sababu ya namna ambavyo tunaendesha shughuli yetu. Kumbe hizi fedha zingekuwa ziko zimegawanywa miongoni mwenu wenyewe, ulikuwa na sababu ya kuto kununua mabasi mapya kila wakati unapoona inahitajika ili uwe ushindani. Maana moja ya matakwa ya sheria ni kufanya sekta hii, players wa sekta waende kufanya kazi yao kiushindani. Sasa una mapato haya kwa mwaka mmoja, kwa miaka mitatu, kwa miaka mitano, kwa miaka 10. Yaani tumejichelewesha sana. Tunashukuru teknolojia, na kwa namna hii nitumie fursa hii kuwashukuru sana wataalamu wetu wa IT wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na taasisi zake nyingine zote na taasisi za serikali, jinsi ambavyo kwa pamoja walikaa wakasema jambo hili linawezekana kabisa. Mifumo hii yatengenezwa na wageni kiasi kwamba mtasema taarifa zetu ziko zimefichwa mahala. Hapana, imetengenezwa na sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba muda wowote ukitaka kuedit au kuaudit ule mfumo, kama una tatizo tuna audit, na mamlaka za serikali ambazo zina audit mifumo zipo. Na ndio maana kanuni ikawa makini sana, ikasema ni mfumo ulioidhinishwa na mamlaka husika. Kwa kesi hii mamlaka inayoidhinisha mifumo ni mamlaka inayotekeleza kanuni hizo, ni LATRA. Lakini LATRA na yeye anakuwa audited ili kuhakikisha kwamba na yeye anabaki kwenye misingi na wala haendi vinginevyo. Kwa hiyo ninaamini kabisa kikao cha leo hiki kitakapotuelimisha namna bora ya kutekeleza mfumo huu.
Mwenyekiti, jukumu hili ni la kisheria na kupitia kanuni ya leseni za usafirishaji mabasi ya abiria za mwaka 2020 zilizotangazwa kwenye gazeti la serikali tarehe 7 Februari mwaka huu, mamlaka inatakiwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kutokutoa leseni kwa msafirishaji ambaye atakuwa hajaunganishwa na mfumo wa tiketi mtandao uliothibitishwa. Pili, kuhakikisha wasafirishaji wanawawezesha watendaji wao kutoa tiketi za kielektroniki.
Tatu, kuhakikisha gharama za kusafirisha mizigo kwenye mabasi zinatozwa kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki. Kwa upande wa wahudumu wa ndani ya mabasi au ndani ya magari, kanuni za utahini wa madereva na usajili wa makondakta zinakataza kondakta kutoa tiketi ambayo siyo ya kielektroniki kwa abiria yoyote. Naomba nirudie. Kwa upande wa wahudumu wa ndani ya mabasi, kanuni za utahini wa madereva na usajili wa makondakta zinakataza kondakta kutoa tiketi ambayo siyo ya kielektroniki kwa abiria yeyote. Ndugu Mwenyekiti, kufuatia jitihada hizi za mamlaka yako ambazo zina mwelekeo wa kuimarisha na kuboresha huduma za usafirishaji nchini, LATRA tunajipanga kuhakikisha magari yote yanayotoa huduma za usafiri wa abiria yanaunganishwa kwenye mfumo huu. Hatua hii itawasaidia wasafirishaji kumiliki biashara zao za usafirishaji, tofauti na hali ya sasa ambapo biashara hizi kwa kiasi kikubwa zinasimamiwa na kumilikiwa na mawakala. Tukifikia hatua hii ya kutumia mtandao, mianya ya upotevu wa mapato ya wasafirishaji itapungua na wigo wa ulipaji kodi utapanuka, kwa kuwa malipo yatokanayo na huduma hizi yatakwenda kwa watu waliotambulika rasmi. Kwa upande mwingine, mfumo utasaidia kupunguza kero za muda mrefu za madereva za kutokuwa na mikataba ya ajira wala bima ya afya na maslahi duni kwa ujumla. Haya yamefanya sekta kuendeshwa bila mpangilio wala staha kwa watumiaji wa huduma na kuchangia kupotea kwa maisha ya Watanzania bila hatua yoyote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.